Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Esma Platnumz. Esma anawafuatilia sana Rayvanny pamoja na Fahyma. Esma anawafuatilia sana Rayvanny pamoja na Fahyma kwenye kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Jana tuweza kukuletea story kwamba Esma bwana kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti ule mkono ambao Rayvanny kaweza kuchora tattoo ya Fahyma. Esma akasema kwamba hapo kadogo kangu ka Fahyma roho yake kwatu. Naona bwana kwamba mdogo wake ambaye ni Fahyma, mwanamke wa Rayvanny, Esma anasema naona roho yake itakuwa imefurahi sana kwa kuweza kuchorwa tattoo. Kwa maana yake ni mtu fulani hivi ambaye anawafuatilia sana penzi lao Fahyma pamoja na Rayvanny. Lakini pia inawezekana alikuwa na mind, alikuwa anaumia kipindi ambapo Rayvanny kamwacha Fahyma na akaenda kwa Paula. Ndio maana Esma hajawahi kuzungumza chochote kuhusu Rayvanny na Paula. Bali Esma anafuatilia sana penzi la Fahyma na Rayvanny. Anaonekana anawapenda, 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 anawapenda sana. Sasa hapa baada ya Fahyma kuwa baada ya Esma kuwa ameposti huko kuhusiana na kitu ambacho Rayvanny jana aliweza kukifanya cha kumchora tattoo Fahyma, lakini pia Esma hajakomea tu kuposti, amekuja pia kucomment kwa Rayvanny baada ya Rayvanny bwana kuwa ameposti picha mbalimbali, lakini pia video zikionyesha kichoro tattoo na nini. So Esma hapa pia bwana kuna comment yake amekuja kucomment. Naona bwana Rayvanny baada ya kuwa ameposti hizo picha yeye tu akaja akasema kwamba hata ungelikuwa ni wewe ungelichora tu, mrembo kama Fahyma si wa kuacha kuchorwa. Esma Platnumz hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba hello, akaweka emoji ya love. Unaona bwana kwamba hello. Yakaja akasema kwamba Esma Platnumz karibu huku, kwa sababu kwamba Esma hata hatuli super, kwamba hata hatuli super tunashiba tu automatically. Anasema tukiangalia account ya Rayvanny. Mwingine pia akaja akasema Esma hapa ni pambe tu. Yakaja akasema Esma mbona pambe? Kwa sababu kwamba Esma kampe pole Lokole, maana sio kwa yale maneno yake haki. Unaona bwana kwamba Juma Lokole alikuwa anamchukia sana Fahyma, alikuwa anamponda sana Fahyma na kuona kama Rayvanny hapaswi kuwa na Fahyma, anapaswa kuwa na Paula. Lakini kumbe Esma licha kuwa rafiki wa Juma Lokole, lakini yeye alikuwa anawapenda sana Esma, alikuwa anawapenda sana Fahyma na Rayvanny. Yakaja akasema kwamba Esma mambo yamechemka. Yakaja akasema Esma mambo yamechemka, amerudia tena. Yakaja akasema kwamba Esma kabisa mambo ni pambe tu. Kwa sababu kwamba Esma si ulimwambia akaroge Tanga, mambo yameiva, kapata mganga kweli. Paula domo kapata domo mwenzie. Yule pia akaja akasema Esma bado we Petimani akuchole wendo nyota mliendana sana bwana. So mnakumbuka kuna kipindi ambapo Esma alimwambia kwamba Fahyma nenda Tanga ukaroge mama. Yakaja akasema Esma Tanga sio mchezo. Kwa sababu kwamba Esma hukuwa snitch kabisa kwa Fahyma hata alipokuwa anapitia magumu. Yaani ulikuwa naye bega kwa bega. Big up sana mama Double T. Yakaja akasema kwamba Esma, eti Esma, kwa hiyo Vani anataka kutuaminisha kule alirogwa, dawa zime expire au sio? Sasa vishindo vikubwa sana amekuja navyo huku mashariki. Yakaja akasema Esma halo halo ya mbuzi me. Yakaja akasema kwamba Esma hujapata tu wa kukuchora na wewe jamani. Kwa sababu kwamba Esma kavunja zile nazi ulizomwambia. Yakaja akasema Esma unampenda sana Fahyma kwa dhati, hongera sana kwa hilo. Yakaja akasema kwamba du ni hatari mno Rayvanny kuweza kumchora tattoo Fahyma. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma kwa sababu kwamba kwa hiyo umekuja kugundua kuwa kule ulikuwa unaliwa tu hela, si ndivyo? Yakaja akasema mimi ndo Fahyma, kwamba mimi ndo Fahyma, ningekupatia wiki moja kama atakuunga ndoa, kwamba kama atakuunga ndoa basi nako huyu sijui ameandika nini jamani, kwamba basi nako kanaombwa msamaha mara moja kanakubali.
Anasema muigeni Kajala mpaka gari mbili zilidunda. Oh. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba kaa kimya wewe. Usifikirie labda wanawake ndo wana moyo wa chuma, ungelikuwa huna pesa. Mwingine pia akaja akasema Fahyma ni mwanamke wa pekee sana, mwanamke mpole asiyependa drama. Sema kwamba huyu bwana ndo real definition of mom and wife. Nawatakia yote mema katika maisha yenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba shona mdomo wewe mdangaji. Anasema kwamba ingekuwa ni Fahyma ndo alifanya ujinga wako, ungemtungia na kawimbo, mdangaji mkubwa wewe. So huyu hapa anamlaumu Rayvanny kwamba bwana Rayvanny right, kama mambo ambayo angelikuwa anayafanya mambo ambayo Rayvanny alikuwa anayafanya angeyafanya Fahyma, je angerudiana? Mwingine pia akaja akasema kwamba nakuelewa sana, upo upande wangu, mwanamke jasiri sana Fahyma, Mungu amtunze. Pia akaja akasema yani Fahyma ni mfano wa kuigwa. Huyu mwingine pia akaja akasema mganga wa Fahyma ni kiboko, kwa sababu kwamba tunataka renji kwa Fahyma wetu. Akaja akasema mganga wa Fahyma namtafuta. Mwingine pia akaja akasema mganga wa Fahyma anatokea wapi jamani? Kwa sababu kwamba nguvu ya kuacha huyu mrembo wewe Rayvanny ulitoa wapi? Kwa sababu kwamba ndo ulimwachiaga kwanza nini? Au mlikubaliana kila mtu aonje sehemu mbalimbali ndo mrudiane tena nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu anasemaje huyu? Anasema huyu tumwambie ukweli ama tumwache kwanza dunia imfunze. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba chora mzee, hauna neno. Kwa sababu kwamba hongera sana kaka kwa kuweza kumchora mpenzi wako tatu. Kwa sababu kwamba wakukuchora unaye, kwamba wakukuchora unaye au una mbwera mbwera tu. Okay, akamtagi pale rafiki yake. Anamuuliza rafiki yake kwamba na wewe unaye wakukuchora au una mbwera mbwera tu. Kwa sababu kwamba nakukumbusha tu kaka, mali zako mwandike mama yako, utakuja kunishukuru siku moja. Mwingine pia akaja akasema punguzeni kuswampa ili kuwapung. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama utumwa wa hisia jamani, kwa sababu kwamba nikikumbuka futa naishiwa nguvu. Kuna siku ambapo Fahyma aliweza kucomment kwa Rayvanny kipindi ambapo Rayvanny alikuwa na Paula, alafu Rayvanny akamwambia futa. Lakini by the way alikuja kuiclear hiyo. Rayvanny alisema kwamba wao wameshaga zoea kutaniana sana na Fahyma. Kwa hiyo hata pale kwenye comment ile section alimwambia futa in form of masiala, lakini sema watu ndio hivyo, akaona kama Rayvanny ni mtu fulani hivi ambaye hamtaki kabisa Fahyma katika maisha yake. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.